Na mtazamaji wa Cawabe Sport, na hapa niko na Shetani wa Yanga akiongozana na William. Leo wana mchezo dhidi ya Al Ahly Omdurman na Toto Ibenge. Shetani, mambo vipi?
Mambo sio mazuri. Wiki mbili hizi Yanga Mungu hajanipendelea. Mpira ulidunda ukamdundia Tabora, ukamdundia Azam. Baadaye kiatu cha injinia kikaja kikaondoka, na maanisha Gamondi. Kwa hiyo Al Hilal naye kaja kajipanga ndani ya wiki mbili, anataka matokeo kwa kuwa leo unapigwa mpira VIP, na maana kwamba klabu bingwa VIP.
Pila
Yaani maana VIP ni kwamba ngazi ya mwisho. Kwa hiyo ngazi ya mwisho kila mtu anakutaka. Al Hilal naye kajipanga, ana wachezaji 11. Kwa ukubwa wa Yanga, Yanga hata ikicheza bila kocha inaweza ikapata matokeo.
Yanga cheza bila kocha.
Yaani hiyo ni msemo wa timu yoyote kubwa duniani, hata kama kocha hayupo inaweza ikapata matokeo.
Kwa hiyo leo German Machine hata asipokuwepo mnawapiga.
Yaani nakwambia hata kocha akiwa William wa Simba, Yanga anafunga kwa kuwa wale wachezaji wa Yanga wana uzoefu. Ila na Al Hilal naye sio timu ndogo, lakini leo kwenye nyasi za Mkapa Al Hilal akiingiza kikosi chake lazima afungwe.
Hebu tupe kodi ya hiyo miwani.
Hii miwani nimenunuliwa na Wema Sepetu shilingi 50,000. Ananipenda yule mwanadada. So najua sasa hivi nataka kumuoa Gigimani, ndio nataka nitangaze ndoa baada ya Mariam Dida kufa. Sasa hivi ndio Gigimani anataka nimuoe William wa Simba na anapeleka barua.
Pengine umeona William wa Simba kavaa kama mzee Magoma leo kadhamiria shali.
Ila sasa kesho sasa kuna mechi ya Simba. Ndugu mwandishi wa habari, mechi ya Simba ishaiona. Mechi ya Simba kesho ni pacha.
Unasemaje wewe?
Mechi ya Simba kesho ni pacha. William, niweke hadi.
Weka hadi, weka hadi, weka hadi.
Ndugu mwandishi wa habari, wewe ni mkubwa na hii hadi itaenda. Kesho Simba asipokula pacha, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue kisu. Hicho kisu wakinoe, kinolewe kisu, halafu wanikate mkono. Wachukue ile jagi ile, wakinge ile damu, ile damu ijae. Sasa hivi watu wanapiga kura, ile damu wapitishe kila kituo cha kura, alafu ile damu ndio huo wino wa kupigia kura kila kituo. Sio kama unielewa, wafanye hivi kabisa, wao wanawekea kama saini damu yangu. Washabiki wa Simba wapigie kura damu yangu. Kama Simba kesho atakuwa pacha, nikate mkono. William wa Simba, wewe ndio ukate mkono, uchukue ile damu usambaze.
Ndio.
Hao wanafanya hivi kabisa, wewe wanapigia kura. Damu yangu ndio kama wino.
Maanake damu isipotosha Tanzania ni kubwa.
Wakate mkono wa pili, wakinge tena damu, wapeleke kila kituo cha kupigia kura. Ile damu yangu ndio iwe saini, ndio kipigia kura. Na serikali yetu tukufu hilo swala esingilio.
Baba Rabiat maneno haya baba Rabiat.
Sio maneno, Simba kesho ni pacha na uhakika.
Zidi ya Agosto.
Ateba. Ateba mwenyewe ni mfupi, hata ukimweka na kinu kirefu kuliko Ateba, ndio ategemea afunge magoli ya vichwa. Kibudeni na vidonda vya tumbo. Kija kumwangalia pale Shabalala, ngiri inamsumbua, ndio kesho amfunge ile kwa shirikisho. Kesho mechi ni pacha. William wa Simba.
Nipo, nipo, nipo.
Umeona William kavaa kama mzee Magoma leo kadhamiria leo.
Huyu hapa mpaka kitu ambacho mwaka huu nawaambieni ukweli washabiki wa Simba. Washabiki wa Simba wote Tanzania wana misimu hii, hakuna kitu kilichowapa furaha. Tukiangalia moja wapa furaha, wachezaji hawajawapa furaha, Diamond hawajawapa furaha, furaha ni huyu Tabora. Kwa hiyo washabiki wa Simba wote mchukue wake zenu wapelekee wachezaji wa Tabora.
Na Azam, Azam.
Ndio kawafurahisha. Azam bado. Azam hamjatufanyia, hamjaenda kufanya sherehe kule. Tabora ndio kawafurahisha. Ila nawaambieni ukweli, Tabora mzunguko wa pili akikutana na mimi, kisasi nilicho nacho anapigwa goli 10.
Baba Rabia.
Leo mnamalizana kwanza na Ibenge, amesema haoni leo competition dhidi ya Young Africans.
Nani?
Ibenge.
Sasa yeye ana nini? Yule mguu mmoja mfupi. Acha kuwapa moyo, hamna kitu. Simba nzima yote ndio msosana mguu mmoja wa Yao Kouassi. Hamna chochote. Hii ni Yanga. Boko namjua Boka. Boka juzi alipigiwa simu Mwanza, mwizi wako kakamatwa. Alitoka Dar es Salaam mpaka Mwanza dakika 30 anakimbia kama radi. Tena akatoka Mwanza mpaka huku. Boka ana vikombe 10 vya riadha, alikuwa mwanariadha yule. Anakimbia kuliko radi. Sasa ndo akae kushoto hapo Al Hilal asoweko. Al Hilal hapa Dar es Salaam kuna barabara hizi Mandela Road na Nyerere Road.
Mbili.
Sisi hatujui ipi ni kubwa, mtatuambia barabara gani, mtatuambia ipi kubwa. Al Hilal tangu nizaliwe mimi Baba Rabi atisewe kuona mgomba mwanaume. Naonaga migomba inazaa na miti. Sasa Al Hilal mtatuonesha mgomba mwanaume. Leo mnapigwa goli. Hii ni Yanga, Yanga ya JSM, Yanga ya engineer. Sio kama umenielewa hapo? Hii Yanga sisi tumesajili kikosi cha Yanga kwa ajili ya klabu bingwa, sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Cha mwisho nilikuwa naomba, sisi tulikuwa tuna mai wetu. Mai wetu tumemuoa, tumempiga goli 5.
Alinikimbia mai wangu, namtafuta mai wangu alipe starehe na mimba yangu. Kumbe alikimbilia KMC bwana.
Nani?
Mai wangu. Juzi nimekuja kukutana mai wangu katoa mimba, nikampiga kofi mbili, mai wangu naomba mume wangu Yanga, naomba nipe mimba nyingine sirudii tena. Nina wake hawa. Na KMC na mai wangu wa Makoro.
Mabwana zako wataje. Una mabwana wangapi?
No, subiri. Narudia tena. Timu yoyote iliyopigwa goli 5, iwe ligi iwe Vitalo, ni mai wangu wote. Sasa Koro kamia KMC na mimba yangu. Sasa kaitoa, narudieni tena. Mai wangu nimekufuata pale KMC na kuja kuchukua pointi zangu. Yoyote atakao kuja KMC.
William, leo umedhamiria nini? Naona kama mzee Magoma au ndio unakurujuani?
Kwanza nilikuwa natamani niongee Kiarabu sema kwa sababu mwanasheria nani mkalimani amechelewa. Leo mechi ya leo kwanza ni ngumu sana. Natamani sana kuwaona Yanga wakienda kushinda kwenye haya mashindano ya kimataifa, bendera ya nchi inapepea kwenye mlingoti mmoja. Lakini nawaombea sana Yanga, lakini kuna sauti inanijia inaniambia rest in peace Yanga. Nawaombea sana lakini kuna sauti inakataa. Leo naviona vitu viwili pekee ambavyo vinaenda kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni huzuni. Huzuni ambayo inaenda kutokea leo, Ibenge anaenda kushinda dhidi ya mpinzani ambao ni Yanga Africa. Kwanza kwenye haya mashindano Yanga wamejitoa wao wenyewe. Wamejitoa wao wenyewe kwa sababu wanakaribia mechi ya kimataifa, wameenda kumtangaza kocha mpya. Kuwa na kocha mpya ina maana kuna vitu vingi sana kama sio viwili au vitatu vinabadilika. Kiufundi kwanza timu moja kwa moja inaenda kuingia kwenye mfumo wa Kijerumani. Tulikuwa tunamwamini Mzize akianza, Chama akija akicheza nyuma yake, baadaye kwenye sabu akija akiingia Kennedy Musonda, timu inaweza kaenda ikapata matokeo. Lakini kocha mpya anapokuja moja kwa moja anakuja na falsafa zake. Tunaweza tusishuhudie tena washambuliaji timu ikawa inacheza na viungo, kwa sababu timu moja kwa moja kocha ana siku 6 mpaka leo anaenda kucheza mechi. Kwa hiyo moja kwa moja wachezaji hawezi kupik kwenye mifumo ya kocha moja kwa moja wa Kijerumani. Kwa hiyo hicho ndio kitu Yanga ambacho anaenda kupoteza. Ukimwongelea Ibenge, timu yake kama sio misimu minne yuko nayo pamoja, japokuwa hawachezi ligi ya Sudan, lakini timu ambayo yuko nayo pamoja, ghali kikosi chake, kocha bora, kocha mwenye hadhi na mzoefu kwenye haya mashindano ya kimataifa. Hicho ndio kitu ambacho moja kwa moja kinaenda kufanya mechi ya leo aweze kuitawala na kwenda kuishinda. Mechi ya leo hata Ibenge mwenyewe ameingia na mind game. Yanga akija na vitambi vyao hapa wakiamini mind game za Ibenge, wanaenda kupasuka hapa mapema kuanzia goli 2 na kuendelea. Kwa sababu Ibenge ameenda kwenye place na mchezaji wao akawa ni kuwasifia tu quality za wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo akienda pale na vitambi vyao wameshavimbiwa huko bagia za kunde, waseme kwamba tunaenda tu kumfunga Ibenge. Mechi ni ngumu sana. Mechi ni ngumu sana. Tunapoongea mpira lazima tuache maajabu ya mpira utokea. Kitakachotokea kingine tofauti na Ibenge kushinda, basi tuache ni maajabu ya mpira. Ulimi ni kiungo dhaifu, tusiongee maneno tukaja tukayamaliza. Baada ya dakika 90 nikawa nakimbia media. Yanga leo simuoni akienda kushinda. Mimi nasema siku zote msiba huanza na wafiwa, wengine tunafuata kuja kuomboleza. Tumekuja wengine kama waombolezaji, tunasubiri mtu afe.
Na muombolezaji mmoja wapo ni wewe.
Mimi mwenyewe nimekuja kuomboleza na ni ngumu sana kupata vigelegele wakati wa kuzika. Sisi watu wote leo wote tutakuwa sura tu zenye huzuni. Mimi nitaingia na barakoa kwa sababu matokeo ya leo Yanga akifungwa pia tafurahi. Akishinda pia ndacheka kimoyomoyo.
Umesikia leo umekuja kuomboleza.
Mimi nataka niongee kitu. Tanzania yetu tukufu. Leo kuna serikali za mitaa zinagombea. Nilikuwa nawaombeni wa Tanzania wote ambao kesho.
Ni kesho. Hebu chukua nani kwanza? Kuna mtu kanipa huko.
Naomba niongee kidogo.
Nini hicho?
Nini Baba Labiat?
Ashindano achana nayo.
Ina kazi gani hiyo?
Ukamchome Dube. Leo hata wakitumia hizi. Hawezi hata wakitumia hizi. Ndo zao.
Maana narudia tena.
Wewe mche
Sio unajua Tanzania watu wake kuongelea wa viongozi wetu. Nilikuwa nasemaje, Watanzania wote kuanzia miaka 18 kuendelea. Serikali zetu za mitaa tukufu zinagombania. Nilikuwa naomba kila Mtanzania aende akapige kura. Ili wewe kama wewe ni Mtanzania ndio ukapige nini? Kura, upige kura, umchague kiongozi unaomtaka. Mimi jimbo langu kuna mtu mmoja anaitwa nani huyu?
William Simba.
No. Anaitwa Kidao, nani anaitwa
Kinyago. Kinyago Tabata.
namsahau jameni, mwenyekiti wangu jimbo la Ubungo.
Prince Dube. Unataka kupigia kula?
Anaitwa Kimaro, no.
Una kadi ya kupigia kula?
Sawa. Anaitwa Kimaro. Jimbo la Ubungo, Mnazi Mmoja. Pale wapi? Manzese kule. Kwa hiyo kesho mimi naenda kumpigia kura. Mwenyezi Mungu naomba umbariki apite, kwa kuwa yeye ndo kaleta maendeleo. Mungu ambariki pia Watanzania.
Una kadi ya kupigia kula Baba Labiat?
Huu sio hapa, hiyo sio kadi, huu ni uandikishaji.
Kwa hiyo hata nani unaenda kuandikisha tu.
Kama uliandikisha unaruhusiwa kupiga kura kuanzia miaka 10 na mingapi? 18. Chama tukufu lazima kipite kwa kuwa kinafanya mazuri.
Wewe una miaka mingapi ambayo inakuruhusu kupiga kula?
Mimi sasa hivi na miaka 83.
Okay, shukrani.
Na mimi nashukuru.